Karibu sana katika channel inayokuelimisha, kukuburudisha na kukujuza yale ambayo ulikuwa huyajui kabisa au ulikuwa unayajua kwa uchache. Hivyo sisi tunakuongezea maarifa zaidi na zaidi. Si nyingine bali ni IPMMEDIA. Leo nimekuja na mada inayosema dalili za mwanamke ambaye hakupendi kwa dhati. Unapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamke ambaye hakupendi kwa dhati, basi utamgundua kwa dalili zifuatazo. Lakini kabla sijakutajia dalili hizo, hebu tupate break fupi kidogo, kisha tutarejea baada ya muda mfupi tu. Dalili ya kwanza kabisa ya mwanamke ambaye hakupendi kwa dhati, kwanza atakuwa hataki kuambatana na wewe katika matembezi. Na kama ikitokea mnaambatana, basi anakuwa ni mtu wa masharti. Mara atakwambia tangulia anakuja, au pengine kutembea na wewe atakuwa anatembea kwa umbali. Na ili umgundue zaidi, ukitaka kumshika mkono atakuwa anakataa. Basi utakapoona hivyo, jua kabisa kwamba huyo mwanamke hakupendi kwa dhati. Mwanamke anayekupenda kwa dhati lazima ajivunie na wewe, lazima ajisikie raha kuambatana na wewe. Sasa akiwa hafanyi hivyo, basi jua huyo hakupendi kwa dhati. Dalili ya pili, anakuwa anapata kigugumizi kukutambulisha kwa rafiki zake na ndugu zake, na inapotokea amebanwa, huwa hafikishi ujumbe kwa kiwango timilifu. Yaani ushawahi kuona mtu anakutambulisha kijuujuu, yaani anakuwa hayuko huru kukutambulisha mbele ya ndugu zake au mbele ya marafiki zake. Kwa hiyo utakapoona hivyo, jua kabisa kwamba huyo mwanamke hakupendi kwa dhati. Dalili nyingine, anakuwa haoneshi kubana matumizi kwa ajili ya maendeleo yenu. Yaani unakuta mwanamke huyu anachojua yeye ni kufuja mali, na anapokosa kupewa pesa huwa ni mwepesi sana kulalamika, na wakati mwingine huwa ananuna kabisa. Kwa hiyo utakapoona hivyo, jua kabisa kwamba huyo mwanamke hakupendi. Mwanamke anayekupenda kwanza lazima atakuwa anakuhurumia na lazima aheshimu utafutaji wako wa pesa. Haijalishi unatafuta kwa namna gani. Kwa hiyo utakapoona mwanamke haoneshi hata tone la huruma wala hahurumii nguvu zako za utafutaji wako wa pesa, basi jua kabisa huyo hana mapenzi ya dhati na wewe. Dalili nyingine, mwanamke ambaye hakupendi kwa dhati anakuwa anaahirisha mara kwa mara kukutana na wewe, tena bila hata kukuelezea sababu za msingi, au anakuwa ni mtu wa kukutungia uongo. Tena uongo wenyewe ni ule ambao unaonekana kabisa, yaani unaona kabisa hapa anadanganywa, lakini yeye anashikilia hapo hapo, anadanganya anadanganya. Unaweza kukuta mmeshinda kutwa nzima mnaongea vizuri kwenye simu, mnachati vizuri, lakini ikifika jioni ukamwambia tutoke au twende sehemu fulani, utashangaa ghafla anakuambia naumwa. Naumwa kweli, naumwa, siwezi hata kutembea. Anashikilia kabisa msimamo huo. Kwa hiyo utakapoona hivyo, jua kabisa kwamba mwanamke huyo hana upendo wa dhati na wewe. Mwanamke anayekupenda lazima afurahi kuambatana na wewe kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo utakapoona mwanamke katika ishu za kutaka kutoka au kuwa pamoja anaanza kuleta visingizio, basi jua kabisa huyo hakupendi. Dalili nyingine utaigundua pale ambapo ukimpima kwa kumuuliza, hebu nitajie sifa za mwanaume ambaye wewe unamtaka au unampenda. Sasa utashangaa sifa ambazo atakuwa anazitaja zitakuwa hazilingani kabisa na wewe. Yaani anaweza kukwambia napenda kuishi na mwanaume mwenye gari au mwenye mwili mkubwa, na ukijiangalia wewe hata pikipiki huna. Na ukijiangalia mwili wako unakuta ni mwili mkavu umekakamaa kama mwanajeshi. Sasa hapo ndo utaanza kujiuliza, mwanamke huyu anapenda mwanaume mwenye gari, anapenda mwanaume mwenye mwili mkubwa. Sifa zote hizo wewe huna. Sasa unajiuliza yupo kwako kwa ajili ya nini? Anafanya nini kwako? Kwa hapo utagundua kabisa kwamba mwanamke huyo hana mapenzi ya dhati kwako.
Dalili nyingine, anakuwa hacheki kwa furaha. Yaani hata umchekeshe vipi, hacheki kwa furaha. Tena mara nyingine anakuwa mkimya. Yaani unakuta wewe unajiongelesha, unamchekesha, unamfanyaje, lakini yeye kimya. Unajiuliza kuna nini? Kuna kitu gani? Na mara nyingine unaweza kukuta mpo matembezeni, mnaenjoy, mnatembea, lakini ghafla mwenzako anakuambia, "Ah, bwana mimi narudi nyumbani." Kwa nini? Hamna sababu ya msingi. Tena anarudi, anarudi kweli, anageuza, anachukua pikipiki au bajaji, anaondoka. Kwa mwanamke kama huyo hakupendi. Mwanamke anayekupenda anatakiwa aenjoy kampani yako. Yaani each and everything unachokifanya anatakiwa awe anakienjoy. Lakini kama akienjoy, huyo mwanamke hakupendi kwa dhati kabisa. Dalili nyingine ya mwanamke ambaye hakupendi kwa dhati, anakuwa anajaribu kukuunganisha na wasichana wengine. Na hata kama akisikia kwamba kuna msichana mwingine unamtongoza, hashtuki wala haumii. Na mara nyingi wanawake wa staili hii huwa wanapenda sana kujisifia kwamba mimi sina wivu, mimi mwanaume wangu hata nisikia anachepuka sijisikii wivu wala sishtuki. Hiyo sio kweli. Hiyo ni mbinu mojawapo ya kujidefend. Ukweli ni kwamba hakuna mwanamke asiye na wivu mbele ya mwanaume aliyempenda kwa dhati. Kwa utakapoona mwanamke anajifanya sina wivu, sijisikii vibaya mwanaume akinisaliti, jua kabisa kwamba huyo haupo moyoni mwake kabisa. Yaani yupo kwako kwa ajili tu ya sababu fulani fulani, lakini hana upendo wa dhati kwako. Na dalili nyingine, anakuwa hajutii anapokukosea. Mwanamke huyu anakuwa ni mwepesi wa kujitenga. Yaani kwa mfano umemkamata kabisa na kosa hili hapa na ushahidi huu hapa, lakini badala yake sasa yeye ndo atakayenuna, yeye ndiye atakayejitenga, yeye ndiye atakayekutafutia makosa mengine huko, atatafutiza makosa yoyote tu yale, atakubwagia hapo. Hajutii kosa lile, kosa alilolifanya wala hataki ulizungumzie. Yeye ni kununa nini, anasubiria umfuate, umbembeleze, au badala yake wewe ndo umwombe msamaha. Sasa mwanamke wa hivyo hana upendo kabisa na wewe. Ngoja nikupe ukweli. Mwanamke ambaye anakupenda kwanza anakuwa anaogopa kukosea. Anakuwa anajitahidi kwa kadiri ya uwezo wake kujizuia asikukosee. Sasa endapo ikitokea akakukosea, imagine mwanamke wa hivyo atakuwaje? Lazima atakuomba msamaha, tena msamaha ule mkubwa kabisa. Yaani msamaha ambao wewe mwenyewe unaona kabisa kweli huyu mwanamke anajutia kitu alichokifanya. Lakini ukiona mwanamke kakukosea, hana time, hana muda wa kuomba msamaha, hajishushi, hafanyi nini, jua kabisa huyo mwanamke hana upendo wa dhati kwako. Ina maana yeye haogopi kukukosea na wala akikukosea moyo wake haushtuki. Hiyo ni dalili ya kukosa upendo. Dalili nyingine za mwanamke ambaye hakupendi kwa dhati, anakuwa ni msambazaji wa habari za udhaifu wako. Yaani mwanamke huyu kila anakoenda akikuongelea wewe, basi anakuongelea kwa mabaya. Anakuwa si mtu wa kukusifia mbele ya marafiki zake, ni mtu wa kukuponda mbele ya familia yake. Yaani kiufupi, mwanamke huyu anakuwa si balozi mwema kwako, sio mtu wa kukusifia mbele za watu. Kazi yake kubwa inakuwa ni kuwaaminisha watu waamini kwamba wewe si mwanaume bora kwake. Sasa ukiona hivyo, jua kabisa kwamba mwanamke huyo hana upendo wa dhati kwako. Mwanamke ambaye anakupenda ile kiukweli kabisa, lazima akutangaze kwa mazuri. Anaweza akakupa hata sifa za uongo mbele za watu, ili mradi tu akupambe. Yaani ili mradi tu aoneshe kwamba yupo na mwanaume bora, yupo na mwanaume ambaye anastahili. Dalili nyingine, anakuwa ni mwepesi wa kupokea na si kutoa. Hapa namaanisha kwamba anapenda zaidi kupokea au kutumia mali zako, lakini mali zake yeye anajua mwenyewe. Yaani unaweza kukuta uko na mwanamke, mmefunga ndoa vizuri, wote mna kazi, lakini pesa za mwanaume ndo zinafanya matumizi yote ya pale nyumbani, lakini za kwake yeye hujui zinakoenda. Na wewe mwanaume unamhudumia kwa kila kitu, Kuanzia mavazi, chakula, malazi, kila kitu. Lakini pesa zake hazijulikani zinapoenda. Anakuwa ni msiri wa mipango yake. Yaani hata ukimuuliza mipango yake ya kimaisha vipi, hakuambii. Lakini mipango yako wewe anataka sana aijue. Anataka sana ajue kiwanja ulichonunua, nyumba unayojenga, tena utakuta anakumbatia mpaka na hati. Lakini ukimuuliza wewe mwenzangu una mipango gani au mshahara wako unaufanyia nini, hakwambii hata siku moja, na wala huwezi kuiona hata shilingi 100 yake. Wewe mwanamke wa hivyo hana upendo wa dhati na wewe. Simaanishi kwamba mwanamke mwenye upendo wa dhati anatakiwa awe anampa hela mumewe, hapana. Ukweli ni kwamba hakuna mtu mwenye ushirikiano mkubwa sana kama mwanamke ambaye amekupenda kwa dhati. Na ndio maana ukitaka kupima upendo wa mwanamke, jaribu kuangalia mwanaume ufukuzwe kazi, alafu mwanamke awe bado ana kazi, yani bado yupo kazini. Kama mwanamke amekupenda kwa dhati, basi hakuna mtu ambaye atajua kabisa kama mwanaume wewe huna kazi au umefukuzwa kazi. Lakini kama mwanamke hana upendo wa dhati, ndugu yangu, atakutangaza dunia nzima itajua kabisa kwamba wewe umefukuzwa kazi, yeye ndo anayehudumia familia, kila kitu. Atahakikisha familia za pande zote mbili zinajua kwamba umefukuzwa kazi. Atahakikisha marafiki zake wote wanajua, majirani wote watajua. Sasa hapo mwanaume ndipo utagundua kwamba umeingia choo cha kike. Kajipange upya ndugu yangu.